Nikulie Christmas kwa kanisa. Hmm? Lazima nikulie Christmas kwa kanisa.
Ah, wana wa Mungu.
Mchungaji.
Alafu karibu, asante, asante, asante.
Asante mchungaji.
Leo nimesema tukulie neno la Mungu kwako.
Hapana mchungaji, nilikuwa naenda kanisa.
Kanisa.
Leo tunakula Christmas kwa kanisa.
Nilikuwa nimesema leo tuko na ushirika kwako, angalau tukaweza kupata cha watu pamoja. Nimezoea wakati tunakulanga hapa chapati, hata last December tulikula hapa chapati, tunakunywa masoda.
Mbona?
So ndugu yangu usikuwe mchoyo na usikuwe mgumu.
Hata pastor, wewe unajua si kila siku ni Christmas.
But wakati wa Christmas washirika lazima mupike kakitu.
Yaani mko na mazoea sana. Mmenizoea kinawanunulia kreti ya soda, sasa mnazoea, sasa mlango wangu ndio mnakuja.
Niweke chini Biblia. Ndugu yangu naninyima chakula, niweke chini Biblia.
Sasa pastor unakasirika chini, nimekwambia leo Christmas hakuna kwangu.
Nitaweka injili chini. Lazima nikule Christmas kwako. Mhubiri siwezi peana injili kwa kanisa, mkuje mkule tena kwa kanisa na kwako kuna chakula ya kutosha. Ndugu yangu niweke chini Biblia.
Mchungaji umevuka mipaka.
Unanikataa.
Sikukataa mchungaji.
Unanikataa.
Nielewe uchumi ni mbaya mchungaji. Uchumi ni mbaya. Unapanda juu. Unapanda hasira nini na mimi nimekwambia na naenda kukulia Christmas kwa kanisa? Mchungaji, uko na heshima gani? Chukua twende kwa kanisa mchungaji.
Ndugu yangu, hii ni neno la Mungu. Usinifukuse.
Sikufukusi lakini sina chochote mchungaji mpaka hata mate na nitondoka.
Hata mimi jinsi nilivyo sina chochote. Last Sunday hamjatoa kitu.
Hata pia mimi.
Sasa nitakula aje?
Hata pia mimi sina chochote pastor. Ama twende tuhubiri basi kwa twende Kamkunji tuhubiri huko. Huwezi kuja unalazimisha kuingia kwa nyumba yangu mchungaji.
Ndugu yangu, nitaanza kuwafukuza kama mnaninyima chakula katika kanisa.
Kwani wewe mchungaji, wewe kazi yako ni kukula neno ama kukula chakula?
Mnaninyima. Sasa nimetoka kwa mshirika wa kwanza, ananiambia ana chakula. Nimeingia kwa mshirika.
Kwanza kazi yako ni kulisha neno, si kukula.
Sasa mimi kazi yangu ni nini kama hamwezi nipea? Nitalishwa na nani? Who will pay me? Who will feed me?
But today is a Christmas day.
Christmas Day najua ya kwamba mnapika kila mahali mapochopocho sinanuka. Umeninyima chakula inanuka kwa nyumba yako ndugu yangu.
Mimi pipi alienda.
Bibi alienda na mandazi inanuka kwako ndugu yangu.
Pastor, hakuna kitu nimepika.
Unioni kama mtu wa Mungu nakula kwa jasho yenu. Mimi ni kama ndege.
Najua, lakini kama tuko nayo.
Mimi ni kama ndege anayepaa angani. Ndege mnyama, si ndege ule aeroplane. Tunakula kutoka kwenu.
Sasa unalazimisha.
Bila nyinyi sisi hatukuli, tunawapa chakula cha kiroho. Nyinyi mnafaa mtupe chakula cha kimwili ndugu yangu. Kwa nini mnaninyima?
Mchungaji una.
Unaninyima, Tom, unaninyima.
Sijakunyima mchungaji.
Tuingie basi upike chakula mimi nikule. Mimi siwezi toka hapo kama sijakula.
Mchungaji, hakuna kitu.
Fanya jinsi unavyoweza. Kama unataka baraka ndugu yangu, nipikie chakula nikule. Na hata Biblia yenyewe ikasema unapofika pahali ambapo chakula iko, utolee mafumbi kwenye ile mlango na utabarikiwa, utakuwa umeacha baraka.
Mchungaji hapa sasa ni yeye una force issues, si ndio?
Niache laana kwako.
Una force issues.
Niache laana kwako.
Mchungaji una force issues. Sasa hata unga yenye ilikuwa imebaki ni ya leo peke yako.
Wewe nipikie nikakule, utabarikiwa. Na hata Yesu mwenyewe alimultiply chakula.
Mchungaji sasa hii ni kuuchumu wa nani? Hii ni kuuchumu wa shiriki.
Itapiti umenipa chakula nimekula.
Unga yenye ilikuwa imebaki ni ya leo peke yake.
Nimekupa cha kiroho, nimekupa cha kiroho, cha kimwili hujanipa ndugu yangu.
Mchungaji hata hurumia hata mshiriki.
No, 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 no. We cannot do like this.
Mboga ilibaki.
In the God's house we must eat before we preach.